Ya sita ya kujiendeleza kujifunza: vikwazo, maendeleo na ushiriki wa mwanafunzi katika kujifunza.
2, 10 na 5 na 5. Nzuri. Wote tarehe tayari eh? Lewa.
Mada ndogo ya 4: kubuni na kutumia mikakati na vifaa vya kufundishia na kujifunzia watoto wenye mahitaji maalum.
Hongereni walimu kwa kukaribia kufikia bandarini kutoka safari ndefu yenye mafanikio. Hii ni mada ndogo yako ya mwisho kwa moduli ya 6.
Pia ni mada ndogo ya mwisho katika mtiririko wa moduli zote. Karibuni. Walimu, kabla ya kujikita katika mikakati ya kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum, hebu tugeuke nyuma kuangalia kwa ufupi sana jinsi maisha ya baadhi ya makundi ya watu wenye mahitaji maalum katika jamii walivyokuwa tangu enzi hizo hadi sasa.
Kwa muda mrefu kabla kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, watu wenye mahitaji maalumu na hasa watu wenye ulemavu walikuwa katika matatizo makubwa. Walikuwa wakitupwa, wakifichwa, kuuliwa na kunyimwa haki zao zote za kibinadamu. Baada ya kuzaliwa Nabii Isa na kuwepo kwa mamlaka yake, jamii zilipiga hatua kubwa katika ustaarabu. Na huo ndio wakati ambao Nabii Isa alayhi salam alikuwa akiwaombea Mungu watu wenye ulemavu na wenye magonjwa sugu kama vile ukoma, na wakaweza kupona.
Kuanzia karne ya 15, yani Renaissance period, lugha za Kigiriki na Kilatini zilikuwa tayari zinafundishwa, lakini bado viziwi na walemavu wengineo hawakupewa nafasi ya kushiriki. Wakati wa kukua kwa sayansi karne ya 18 hadi 19, Padre Pestalozzi na Padre John Locke walihamasisha jamii zione umuhimu wa watu wenye ulemavu kufundishwa stadi za maisha na fani nyingine zote za elimu.
Je, hapa Zanzibar elimu maalumu ilianzaje?
Mwaka 1990 Zanzibar ilipeleka watu wa mwanzo mkoani Tabora, Tanzania bara kwenda kusoma elimu maalum. Mwaka 1991 kilifunguliwa kituo cha watoto wasioona katika skuli ya Kisiwandui, na katika skuli ya Michakaeni kilifunguliwa kituo cha wanafunzi wenye ulemavu wa akili.
Darasa la kwanza la wanafunzi viziwi lilianzishwa mwaka 1993 katika skuli ya Mwanakwerekwe F. Walimu, sina shaka kidokezo hicho kimekusogeza karibu kuelewa tunakotoka na wapi tulipo.
Na bila shaka utaweza kubashiri mwelekeo wa safari yetu katika kuimarisha kiwango cha elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum ya kielimu.
Walimu, sasa tukaeni katika vikundi vya watu watano watano. Tujadiliane jinsi watoto wenye mahitaji maalum wanavyofaidika na haki yao ya elimu katika skuli zilizoko katika mazingira yetu, tangu ngazi ya maandalizi hadi elimu ya msingi.
Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 30.
Je, walimu, mjadala wenu umefanikiwa? Skuli nyingi na vituo vya kuwatunza watoto wenye mahitaji maalum walio katika makundi tuliyoyataja bado vinasaidia maendeleo ya watoto hao.
Hata hivyo, sera ya elimu ya mwaka 2006 ambayo ndani yake imeingiza kipengele cha elimu jumuisho ndiyo inayotumika katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi wote wakiwamo wenye mahitaji maalum nchini.
Kwa kawaida, yapo makundi mengi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao walimu tunakabiliana nayo katika ufundishaji wetu madarasani.
Lakini katika mada ndogo hii, msisitizo ni kubainisha vifaa na mikakati ya kufundishia kwa baadhi tu ya makundi hayo, tukianza na watoto viziwi.
Baadhi ya vifaa vinavyowasaidia kujifunza watoto viziwi ni kama vile vikuza sauti, chati za maandishi ya lugha ya alama, redio, televisheni, vifaa modeli na mazingira halisi. Walimu, baada ya kuona vifaa hivyo, je, tunadhani ni hatua au mikakati gani inaweza kutumika katika kuwasaidia watoto hao kujifunza? Tutumie sekunde 20 kufikiria.
Mikakati ya mwalimu katika kufundisha hujitokeza katika andalio lake la somo. Hivyo, mikakati tunayopendekeza itakuwa ni ushauri kwako kuitumia katika uandaaji na ufundishaji wa darasa lenye watoto viziwi.
Hatua ya kwanza kabisa ni kufanya uchunguzi juu ya kiwango cha usikivu kwa kila mtoto darasani mwako. Tunafanya hivyo ili kila mwenye tatizo la kusikia aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa kiwango chake.
Utanichukua siku moja huko na mimi? Wewe unasema unakuwa hunisikii sana ukikaa kule. Hebu nijaribu basi, ngoja ukae huku, halafu niseme nione utanisikia. Ukuwa hujanisikia utaniambia eh? Leo tumesema leo tarehe ngapi leo? Hebu niambie. 14. Tarehe 14. Leo umesema tarehe ngapi? Tarehe 13. Tarehe ngapi? 15. Kweli hajanisikia vizuri eh?
Kwa vifaa ambavyo vinaweza kuwasaidia watoto kwa makundi, yani group help aids, mwalimu anaweza kuwaweka watoto katika duara na kuwasilisha somo aliloliandaa huku watoto viziwi wakiwa wamevalishwa vifaa vya shime sikio.
Walimu, mkakati huo hufanywa ili kusudi mwalimu afanikishe mkakati mwingine ambao ni mwalimu kuwasilisha somo huku watoto wakimtazama midomo yake bila ya kizuizi chochote.
Hebu tumchunguze mwalimu huyu akifundisha somo lake katika darasa ambalo ndani yake wamo watoto viziwi.
A. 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 H.
Je, walimu, mikakati gani mingine tuliigundua? Mwalimu pia alikuwa akizungumza taratibu. Alitumia vifaa halisi vya kuwasaidia watoto kujifunza vyema kupitia njia nyingine za hisia.
Walimu, mbali na mikakati hiyo, kuna mingine tunayofikiria.
Mkakati mwingine ni wa kutumia video au redio. Katika mkakati huo, mwalimu atapaswa kuandaa programu za masomo ambazo baadaye zitaingizwa katika rekodi, yaani CD za redio au video.
Hapana asiyekubali kuwa kazi ya ufundishaji wa watoto wenye mahitaji maalumu ni ya wito. Lakini endapo tutaweka mbele ubunifu na uvumilivu, inshallah tutafanikiwa.
Na sasa ni wakati wenu wa kujipima. Mtaandaa somo la kufundisha darasa la maandalizi ambalo ndani yake mna watoto viziwi.
Mkufunzi wenu atakupeni maelekezo ya kufanya zoezi hilo. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 40.
Hivi sasa walimu mtakaa katika vikundi vya watu wane wane. Kila kikundi kiandae somo la dakika 20 kwa watoto wa maandalizi ambalo litazingatia vifaa na mikakati ya kufundishia darasa lenye watoto viziwi.
Walimu, mmelionaje zoezi? Limefanyika vizuri? Baada ya kukamilisha zoezi hilo, sasa kila mmoja amwelekee mwenzake ili tufanye zoezi jingine dogo.
Mjadiliane kwa dakika 5. Ni vifaa gani na mikakati inayoweza kusaidia kufundisha katika darasa lenye watoto wasioona na wenye uoni hafifu? Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 5. Walimu, asanteni kwa kufanikisha zoezi. Watoto wengine wenye mahitaji maalumu tunaoweza kuwakabili katika madarasa yetu ni wale wasioona na wenye uoni hafifu.
Ili watoto hawa waweze kujifunza kwa wepesi, vifaa vifuatavyo hutumika:
Mashine ya nukta nundu, yaani braille,
fimbo nyeupe, yaani white cane,
alfabeti ya nukta nundu,
A4 frame,
abacus,
picha mguso,
braille books,
magnifier,
CCTV.
kinasa sauti na vinginevyo.
Walimu, hivyo ni baadhi tu ya vifaa muhimu katika kuwafundishia watoto wasioona na wenye uoni hafifu.
Seli yetu ina doti ngapi? Nani atanambia? Nyosha kidole, nyosha kidole. Ehe. Kapata kakosa? Mpongezeni. Haya, basi. Sumaya akatuambia seli yetu ina doti 6. Nani atanambia moja iko mkono gani katika frame? Nyosha kidole. Moja iko mkono gani katika frame? Ehe. Simama. Jibu swala vizuri. Jibu swala vizuri.
Walimu, tunaombwa kukaa wawili wawili ili tutumie dakika 5 kujadiliana kwa ufupi juu ya vifaa na mikakati aliyotumia mwalimu. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 5.
Walimu, kuelewa vifaa vinavyotumika kuwafundishia watoto wasioona ni jambo moja, lakini Mwalimu Bi Hafsa atalisema jambo jingine.
Jambo jengine ni mikakati ambayo inaweza kutumika sambamba na vifaa hivyo. Kwa mfano,
Kupima viwango vya uoni kwa wanafunzi.
Chini hii huku.
watoto wenye tatizo la kutoona mbali wawekwe karibu na ubao wa kuandikia.
Wanafunzi wenye tatizo la kutoona karibu wawekwe mbali na ubao wa kuandikia. Wanafunzi wenye kiwango cha juu cha uoni wanaweza kutumika kuwasaidia wenye kiwango cha chini.
Pia mwalimu ahakikishe kuwa hisia nyingine za kujifunza zinatumika kwa umakini zaidi.
Hapa naona nini hapa? Ibrahim, tuambie unaona nini Ibrahim?
Je, walimu, kwa kutumia vifaa na mikakati kama hiyo, tunaweza kuandaa somo na kulifundisha katika darasa lenye watoto wasioona na wenye uoni hafifu?
Walimu, Turejee katika vikundi vya watu watano watano. Kila kikundi kiandae somo la dakika 10 kwa ajili ya darasa la maandalizi lenye watoto wasioona na wenye uoni hafifu.
Baadaye kila kikundi kifundishe somo lake kwa darasa zima. Mkufunzi, sitisha video kwa dakika 60. Kwa kiasi zoezi lenu limefanikiwa. Kundi jingine la wanafunzi wenye mahitaji maalum katika kujifunza ni wale wenye ulemavu wa akili.
Asubuhi akikuleta skuli unapita upande gani?
Watoto hawa tunao katika skuli zetu na tunapaswa kuendelea kuwapatia haki yao ya elimu.
Baada ya jamii kujikomboa na tatizo la kuwaficha watoto hawa, ni jukumu letu walimu kubuni vifaa, mbinu na mikakati itakayosaidia watoto hawa kujifunza kwa wepesi.
Walimu, tujionee vifaa na mbinu zinazosaidia kuwafundishia watoto hawa. Kwanza tuangalie somo lifuatalo kwa makini sana.
Namba 1. Nambari gani hiyo? Ehe. Nambari gani hiyo? Sote nambari gani? Nambari gani? Tumesema tunajumlisha, tunatia alama ya kujumlisha. Hii nambari ngapi? Mbili. Haya, tunahesabu vitu vyetu vingapi? Viwili. Haya, mkono huu kimoja. Haya, mkono huu kimoja. Na mkono huu kimoja. Haya, sasa tunataka kuvijumlisha. Moja jumlisha na mbili. Haya, tuvijumlishe. Kwa hivyo tuna visabu nyingine, tuvihesabu kwanza. Moja jumlisha na mbili ngapi? Tatu. Haya, hebu tuhesabu sasa. Moja, mbili, tatu. Sasa hapa jawabu yetu inakuwa ngapi? Sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na ngapi? Haya, mmoja. Haya, kaniandikie nambari 3. Haya, kaandike namba 3, kaandika 3. Nzuri, tumpongeze. Haya. Haya, tunakwenda hesabu yetu nyingine. Nambari gani? Nambari ngapi? Haya, tuhesabu vihesabu vyetu viwili. Haya, tuhesabu vihesabu viwili. Tena tuhesabu vihesabu vyetu viwili. Haya, sasa tuhesabu. Haya, tuhesabu mbili. Tuhesabu mbili. Haya, tuhesabu mbili. Haya, hesabu. Tuhesabu. Moja. Mbili. Haya, tuhesabu moja, mbili. Haya, sasa akasema alama gani? Alama gani sote? Haya, sote tunajumlisha na visabio vingapi? Viwili. Tunajumlisha visabio vingapi? Haya, mkono huu tunaweka vingapi? Viwili. Na mkono huu viwili. Tuhesabu. Haya, Hii ngapi? Ngapi? Moja. Nzuri sana. Na hii mbili. Tunachanganya ngapi zote? Haya, sote ngapi? Zote? Haya, tunampongeza. Haya, kapata mbili. Haya, sasa sie.
Sina shaka walimu mmefaidika vya kutosha. Baadhi ya vifaa vinavyohitajika katika kuwafundisha watoto wenye ulemavu wa akili ni vile vyenye kuamsha akili na shauku ya watoto kujifunza.
Kwa mfano,
Vifaa vya tehama,
vifaa vya modeli,
vikatuni
vikaragosi
Na hata majuso.
Vifaa hivyo pamoja na vingine unavyoshauriwa kufanyia utafiti ndivyo vitakavyokusaidia kuandaa somo lako kwa kuzingatia pia na mikakati ifuatayo.
Kuchunguza viwango vya akili, yaani IQ za wanafunzi darasani. Matumizi ya mifano na mazingira halisi katika kuandaa somo na kufundisha. Kuingiza katika somo mazoezi ya kuwapima watoto mara kwa mara. Mwalimu ajitahidi kukuza uwezo wa watoto wa kujithamini na ushirikishwaji wa wazazi kwa 100%.
Mwalimu, tumejitahidi kukuonesha njia katika safari yako ya kuwafahamu na kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum. Tumekupatia nusu hiyo ya tone ili ushawishike kutafuta ndoo nzima.
Zoezi letu la sasa tutakaa katika vikundi vipya vitatu: kikundi A, B na C. Kikundi A kiandae vifaa vitatu vitakavyowasaidia kuwafundisha kusoma silabi watoto viziwi.
Kikundi B kiandae kisha kifundishe dhana ya 10 kwa watoto wasioona. Kikundi C waandae kisha wasilishe igizo la dakika 10 lenye kuonesha kufundisha kupiga mswaki kwa watoto wenye ulemavu wa akili. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 50.
Asanteni walimu kwa kufanikisha zoezi. Katika mada ndogo hii ulijadili vifaa na mikakati ya kufundishia watoto wenye mahitaji maalum. Mwalimu akifundisha darasa lenye watoto viziwi tumemuona. Tumemuona anayefundisha darasa la watoto wenye uoni hafifu. Pia tumemuona mwalimu anayefundisha darasa lenye watoto wenye ulemavu wa akili.
Mwalimu, moduli zako 6 za kujiendeleza kujifunza hapa zimefikia ukingoni. Unakumbuka tulianzia wapi?
Tulikuwa na moduli ya 6 ambayo kwa hakika umeikamilisha kwa mafanikio.
Kama mawingu yanavyoashiria dalili ya mvua, na kukamilika kwa moduli 6 ni dalili kubwa ya kukamilisha kozi yako. Jiandae na warsha 3 zilizo mbele yako, ambapo kwa moduli hii tunasema alamsiki.
Alamsiki.
كلمة كلمة توديك أو كلمة تجيبك، مين اللي قالك إني حسيت؟